Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Langu jina naitwa Hamad Bakar. Kwa mara nyingine tena, hii ni season 2 ya Kumbuka Tujifunze. Tumeingia tena mtaani kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba tunazungumza na vijana wenzetu, tunawapelekea masuala mbalimbali hasa hasa yanayohusu masuala mazima ya dini ya Kiislamu. Langu jina kama kawaida HB, nimeingia mtaani ndani ya kipindi cha Kumbuka Tujifunze. Nipo na swali ambalo linasema kwamba Hajjaj bin Yusuf Athaqafi unamfahamu vipi? Ama Hajjaj bin Yusuf Athaqafi ni nani katika historia ya dunia hii? Je, ni mchezaji wa mpira? Alikuwa na act movie? Alikuwa ni swahaba? Alikuwa ni ulama? Ni tabiina? Ni tabii tabiina? Ni nani Hajjaj bin Yusuf Athaqafi? Mimi basi naingia mtaani, lakini fursa adhimu ipo kwako mtazamaji, kupitia comment hapo chini tuandikie jibu sahihi. Hajjaj bin Yusuf Athaqafi unamfahamu vipi? Alikuwa ni nani katika historia ya ulimwengu huu tuliokuwa nao sisi, katika historia ya dini ya Kiislamu unamfahamu vipi? Tuingie mtaani basi pamoja nami ili kwenda kupata majibu kutoka kwa waliokuwepo mtaani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hebu tena.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Habari yako?
Habari yangu safi kabisa.
Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji wa Riyadh TV?
Mimi jina langu naitwa Rashid Yusuf.
Rashid Yusuf.
Ya.
Mwenyeji eneo hili?
Si mwenyeji lakini mwenyeji.
Hajjaj bin Yusuf unamjua?
Nimemsikia tu, simjui, nasikia tu.
Umemsikia wapi?
Akitajwa lakini nasikia tu watu wakimtaja lakini ndo simjui.
Umemsikia akitajwa wapi?
Watu wanamtaja Hajjaji bin Yusuf lakini ndo simjui.
Yaani watu aina gani wanamtaja Hajjaj bin Yusuf?
Nasikia watu tu labda kama wewe ukisema hivyo unaona. Lakini
Kwa hiyo umenisikia mimi.
Na kuna wengine nasikia.
Yaani uliowasikia wewe ni watu aina gani? Pengine wanamzungumzia Hajjaj bin Yusuf ni kama nani? Mchezaji wa mpira, swahaba, msanii au mtu gani Hajjaj bin Yusuf?
Watu washikaji tu labda wakiongea ndio kama nasikia labda kama hivyo.
Upo tayari kujifunza masuala ya dini?
Niko tayari sana tu.
Basi inshallah tuendelee kujifunza tupate kunufaika na dini yetu inshallah.
Inshallah sote, inshallah kwa sote, yani wote, si mie au yule, wote.
Sote.
Ehe.
Haya inshallah, asante sana.
Basi inshallah hakuna tatizo. Karibu lakini nakula.
Haya.
Okay, poa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi sheikh. Vipi habari?
Salama, kwema.
Safi sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Wahid.
Abdul Wahid, mashallah, jina lako zuri. Unajua maana yake jina lako?
Nalijua.
Maana yake nini?
Mmoja.
Abdul Wahid maana yake mmoja.
Abdul, lakini ni sifa hiyo. Huwezi kumtaja jina la Wahid kwa sababu Wahid ni jina la Allah. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema Wahid. Kwa hiyo lazima tutie Abdul kama ni sifa.
Abdul Wahid kwa maana yake mmoja.
Yaani ni mja wa Allah. Lakini ndo yuko mmoja. Wahid ni mmoja kwa maana ni Allah. Abdul ni kama sifa.
Kwa Abdul Wahid yuko mmoja na ndo wewe.
Wako wengi tu.
Sasa mbona unabadilisha badilisha?
Nabadilisha nini sasa?
Haya, tuende kwenye mada. Bwana, nataka unitajie Hajjaj bin Yusuf alikuwa nani katika historia ya ulimwengu? Hajjaj bin Yusuf alikuwa nani? Unamkumbuka ni nani yeye?
Hajjaj bin Yusuf alikuwa swahaba huyo.
Swahaba, alikuwa swahaba?
Ehe.
Uhakika?
Ndio.
Asante.
Haya, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Yahya Saali.
Yahya Asa Ali. Ni mwenyeji wa eneo hili?
Ndio.
Nataka uniambie Hajjaj bin Yusuf Athaqafi katika historia ya ulimwengu unamkumbuka huyu ni nani yeye katika ulimwengu alikuwa?
Alikuwa sahaba.
Alikuwa swahaba?
Ndio.
Swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Uhakika?
Uhakika.
Ikitokea fursa kujifunza, upo tayari kujifunza masuala ya dini?
Nipo tayari.
Inshallah, basi tuendelee kujifunza zaidi.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ahmed.
Ahmed. Ni mwenyeji wa eneo hili?
Sio mwenyeji sana lakini napita pita.
Nataka uniambie Hajjaj bin Yusuf na unamjua alikuwa nani katika historia ya ulimwengu huu tuliokuwa nao?
Hajjaj bin Yusuf itakuwa alikuwa mfalme
Mfalme wa nchi gani?
Huko Arabuni.
Arabuni. Uhakika?
Uhakika.
Ikitokezea fursa kujifunza masuala ya dini, upo tayari kujifunza zaidi?
Nipo tayari sana
Inshallah tuendelee kujifunza inshallah.
Inshallah, inshallah, hamna tatizo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za kazi?
Safi.
Naona upo ukitafuta riziki ya halali hapa.
Yeah, kabisa.
Harakati sana kwendaje lakini?
Harakati fresh tu.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mimi nakujua mwanzo mpaka mwisho. Hebu mueleze yeye unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdullah Hamadi Ali maarufu Abi, Abi Boy au Abi Trader.
Abi Boy. Yote yako hayo.
Yote yangu haya.
Umekaa kama kuta maskani. Okay, asante sana bwana. Ewe na mimi nataka unitajie, unaambie HAJJAJ BIN YUSUF alikuwa nani? HAJJAJ BIN YUSUF.
HAJJAJ BIN YUSUF.
Kwa unavyokumbuka wewe, HAJJAJ BIN YUSUF pengine alikuwa mchezaji wa mpira, alikuwa mtu wa kuact movie, alikuwa msanii wa mambo mengine, alikuwa swahaba, alikuwa mtume, alikuwa nani? Alikuwa mkulima?
Kwa kweli huyo simjui, lakini hakuwa msanii wala hakuwa mchezaji. Hilo jina tu linaonyesha kwamba alikuwa ni mtu mwema, aidha alikuwa ni miongoni mwa watu watukufu, aidha swahaba, shekhe mkubwa, lakini
Kwa mujibu wa jina lake lilivyo.
kwa sababu au ni majina. Kwa hiyo jina tu ukiniambia jina,
Au umetishwa na neno bin?
unajua majina. Kwa hiyo ukiniambia mtu fulani, kwa sababu majina ni vitu ambavyo ni repetition, vinajirejea rejea. Kwa hiyo ukiniambia mtu fulani inakuwa labda iwe ana title ambayo inamwakilisha kama hivi tu mtu unamjua, lakini kwa hivyo inakuwa ni ngumu kumjua. Mimi simjui kwa kweli.
Ikitokea fursa ya kujifunza masuala ya dini, upo tayari kujifunza?
Ndiyo, niko tayari kwa sababu ndo kitu cha msingi hapa duniani kujifunza dini
Unapendelea ndio ukajifunze dini nchi gani?
kwa nchi za Kiarabu hizo kama Madina huko Maka wapi?
Kwani Madina ni nchi?
Madina nchi. Si ndio huko wapi huko Misri? Misri, Qatar huko.
Kwa hiyo Madina iko Misri.
Madina. Madina iko Arabuni huko.
Okay, sawa, asante sana.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Masudi Ali Masudi.
Masud, naona upo katika eneo lako la kazi. Harakati zinakwendaje lakini kwa ujumla?
Harakati inakwenda hivyo hivyo kidogo kidogo.
Si haba, alhamdulillah, Mungu analeta kheri zake.
Ehe, siku unauza, siku unauzi, maisha yanakwenda.
Ndio si haba, inshallah Mungu atajalia kheri na riziki zitazidi kufunguka inshallah. Kwa vile kuiba si jambo zuri wala kudhulumu si jambo zuri, kwa tunafanya biashara ili tuweze kukidhi mahitaji yetu. Nipo na swali nasema kwamba nataka unitajie HAJJAJ BIN YUSUF katika historia unavyokumbuka wewe, alikuwa ni nani kwa unavyokumbuka wewe au ulivyosikia?
HAJJAJ BIN YUSUF alikuwa ni nabii.
Alikuwa ni nabii. Alikuwa ni nabii katika umma gani?
Umma umenitoka kidogo.
Lakini alikuwa ni nabii HAJJAJ BIN YUSUF.
Alikuwa ni nabii.
Unaweza kuniambia aliteremshiwa kitabu gani?
Kitabu sikijui.
Lakini alikuwa ni nabii.
Nayo sikia mimi alikuwa ni nabii.
Hata pengine eneo lake,
Eneo lake silijui.
kitabu chake alikuwa anaamrisha kitu gani? Yaani kitabu chake alichoteremshiwa, kwa sababu nabii anakuwa anateremshiwa kitabu mara nyingi.
Anamfundisha dini ya Kiislamu.
Anaamrisha dini ya Kiislamu. Ikitokezea fursa ya kujifunza masuala ya dini, upo tayari kuendelea kujifunza?
Niko tayari inshallah.
Tunakupa fursa uchague nchi kwenda kujifunza dini, utachagua nchi gani?
Nisha kujifunza dini hata hapo bara tu.
Bara tu panatosha eh? Hutaki mbali wewe.
Hasitaki mbali.
Kule utaenda kujifunza kwa shehe gani bara? Shehe gani utaenda kujifunza kwake dini?
Shehe wowote atakaye nani nitake nini wowote.
Wewe utakuwa una shehe wako unampenda huyu shehe gani?
Shehe kwa sasa hivi sijamjua mpaka nitakapofika huko.
Mpaka ufike waone.
Ehe.
Asante sana.
Na.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Habari za miaka mingi.
Ah, heri, Mungu anasaidia.
Mara ya mwisho kukutana ilikuwa mwaka gani?
Da, 2019 big time mzee wangu.
2019.
Big time yani.
Hongera sana bwana. Tumekutana tena kwa mara nyingine. Hebu mwambie mtazamaji wa Riyadh TV, mimi nakujua, lakini mtazamaji huenda akawa hakujui na anatamani kukujua. Mwambie unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Ali Muhammad Zubair aka Liza Nohed.
Liza.
Nohed.
Liza maana yake nini?
Wenyewe nimeitwa tu sijui maana yake, lakini Nahisi ni kama ngozi fulani Wamasai wenyewe wao ni mazingira yao.
We Masai.
Mimi sio Masai.
Lakini unapenda kabila la Kimasai.
Wenyewe ndo aliniita hivyo Masai.
Okay. Mimi nataka unitajie kuna binadamu mmoja ama kuna mtu mmoja anaitwa Hajjaj bin Yusuf. Kwa ulivyosoma wewe ama unavyokumbuka, huyu alikuwa ni nani katika dunia hii?
Huyo Hajaji.
Hajjaj bin Yusuf.
Hapo mzee wangu hapo kipengele mzee.
Yaani wewe pengine unaweza kama unamkumbuka kwamba bwana huyu alikuwa rais wa nchi au alikuwa mtawala sehemu, alikuwa mwigizaji, alikuwa mchezaji wa mpira au alikuwa mtu maarufu pengine katika eneo fulani. Hukumbuki hata hivyo?
Ndani ya hii Tanzania.
Popote pale unapokumbuka wewe.
Huyo itakuwa ni mufti huyo.
Mufti wa nchi gani?
Mufti. Huyo nahisi kama kuna nchi imenitoka kidogo mzee wangu.
Nchi ipo katika bara gani? Nikusaidie kusitaje.
Bara la Arabic.
Arabi.
La Asia, bara la Asia.
Bara la Asia.
Yeah.
Huko Saudi Arabia. Kwa alikuwa mufti wa nchi ya Saudi Arabia. Mambo ya kemo mo kichwani kumbe au?
Yamo.
Mambo yapo.
Mambo yapo, namshukuru Mungu.
Basi sawa, inshallah nikushukuru. Lakini ikitokezea fursa ya kuendelea kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu, upo tayari kujifunza?
Niko tayari ndio.
Mimi nakupa fursa kuchagua nchi ya kwenda kusoma dini. Utachagua nchi gani?
Mimi tutaenda Iraq.
Iraki. Iraki utaenda kujifunza kweli Iraki?
Tajifunza dini.
Haya sawa inshallah.
Hamna noma. Nimepata lakini.
Si haba. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mukhtari.
Mukhtar, jina lako zuri mashallah.
Kama nilivyo. Siwezi kuwa na jina baya wakati mimi mwenyewe mzuri.
Au sio?
Hakika.
Wewe mzuri.
Mimi najisifia kwa sababu wenyewe wanavyosema mzuri mwanamke, lakini mimi najisifia. Siwezi kujipa sifa mbaya wakati mimi handsome.
Wewe mzuri. Sababu hata kwenye dini tumeambiwa kwamba mwanadamu kaumbwa katika umbile lililokuwa bora kabisa.
Hakika. Lakini saa nyingine kuna wengine wabaya, si unajua.
Hakuna binadamu mbaya, kuna kuzidiana uzuri. Kuna kuzidiana uzuri. Inawezekana wewe mzuri kuliko huyu au huyu mzuri kuliko mwingine, au vipi?
Lakini mpaka sasa hivi kwa hapa huyu katuzidi.
Haya, asante. Bwana, sisi kuna swali hapa ambalo nataka kukuuliza. Nataka uniambie Hajjaj bin Yusuf unamfahamu vipi? Unamjua yeye alikuwa ni nani?
Kusema kweli mimi simjui.
Unamjui?
Kwa sababu mimi sijasoma elimu yoyote mpaka sasa hivi sielewi.
Hata kumsikia sehemu watu wakahadithia na nini?
Ndio maana yake nikakwambia hivyo.
Bosi wangu vipi, uko umelisikia swali?
Mmelisikia swali?
Wewe unamfahamu vipi Hajjaj bin Yusuf?
Hajjaji bin Yusuf, mimi simfahamu kama sema mwenzangu.
Hata kwa wewe hujawahi kumsikia mtu akimzungumzia au sehemu?
Ndio kwanza nakusikia wewe hivyo Hajjaji bin Yusuf.
Ikitokezea fursa ya kujifunza maswali mbalimbali yanayohusu masuala ya dini, upo tayari kujifunza?
Nipo tayari ha.
Nakupa sehemu enda ukajifunze nchi. Nchi gani unapenda kwenda kujifunza dini?
Nchi yoyote tulioko nzuri.
Ndio uchague wewe.
Kuchagua. Marekani.
Marekani. Unataka kujifunza dini Marekani? Uhakika. Bosi wangu wewe vipi hapo? Nchi gani unataka kwenda kujifunza?
Arabic, yani nataka niende nikajifunze dini Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Ukwenda kwenye chimbuko la dini huko.
Uhakika.
Haya, asante sana.
Inshallah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumekokota kwenye gari hapa. Gari wewe konda humu.
Mimi jua kali tu tumepumzika kwa muda.
Umepumzika humu.
Ndio.
Au gari imekuwa maskani.
So maskani tu, si unajua tena jua kali ile tukiranda tuna kazi namna hii.
Gari
Lazima tutulie.
jina lako unaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim nani?
Pengele.
Kipengele. Ibrahim Kipengele. Okay, basi tuende kwenye mada.
No.
Hajjaj bin Yusuf, unamfahamu vipi Hajjaj bin Yusuf?
Da, ndo kwanza nakusikia wewe. Kwa sababu simjui, siwezi kusema kitu ambacho sikijui.
Hujawahi kumsikia sehemu watu wakimzungumzia?
Hajjaji bin Yusuf. Kwa hilo jina ulivyonitajia Kiarabu naweza nikasema kama swahabani.
Swahaba. Swahaba wa kitu gani?
Hakuna sababu kitu chochote zaidi ya swahaba na mtume tu ba.
Swahaba bwana Mtume. Ikitokezea fursa ya kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu, tayari kujifunza zaidi?
Kwa sasa hivi maisha yenyewe nilivyoyaona alivyokuwa mtihani, nitasaka pesa.
Yaani kwenye pesa na kusoma dini bora usake pesa.
Hakuna tena dini sasa hivi, sio umeiona dunia ilivyokuwepo. Lazima tutafute pesa maisha sasa hivi. Hata ukisoma dini pia utataka wewe utafute pesa.
Lakini ukisoma dini itakuwa vizuri zaidi, alafu ndo pesa utapata.
Mimi naona kipengele sasa hivi dini muhimu, pesa ndani ya maisha sasa hivi. Hata pesa ndio iko mbele kuliko hata hiyo dini.
Uhakika.
Uhakika swani.
Kwa hiyo ikija hapo masuala ya dini na pesa, mzee unaondoka na pesa.
Mimi ukiniletea kitabu na unga nitauza unga.
Kitabu?
Kitabu na unga mimi nitauza unga kwa sababu nipate pesa. Si unajua ya maisha sasa mimi naweza nataka nikae ndani ya gari.
Kitabu gani kwanza?
Ha?
Kitabu gani?
Vitabu hivi kama vya skuli vya wapi vya wapi, lakini kama msafu ndo baba. Ndo kila kitu yani msafu ndo loniumba mimi. Yani na maana hivi, msafu kama umeniumba mimi kivipi yani? Kwa sababu kilichomo ndani ya msafu ndo bodi yangu yote. Kwa sababu binadamu yumo ndani ya msafu.
Kaelezewa kila kitu.
Sasa hapo ndo una maana vipi yale maneno ya Mungu na maneno ya Mungu ndo sisi tulielezewa yani hapo kwa mfano.
Nimekufahamu vizuri. Asante sana.
Ndio.
Mtazamaji wa Riyadh TV, bila shaka wamenufaika, lakini pia wamejifunza kutokana na kile ambacho tumepata kusikia kutoka kwa ndugu zetu kutoka mtaani. Tulikuwa na swali ambalo lilikuwa linasema kwamba utuambie Hajjaj bin Yusuf Athaqafi alikuwa ni nani katika historia ya ulimwengu? Alikuwa ni nani katika historia ya dini ya Kiislamu? Tumepata majibu kutoka mtaani kwa ndugu zetu kwa kadri walivyoweza kujibu. Lakini pia na wewe mtazamaji wangu bila shaka umejibu kupitia comment hapo chini, na nimepitia comment zako, wako ambao wamejaribu kujibu kwa kadri walivyoweza na wako ambao wamejaribu wakapatia sahihi. Lakini jibu sahihi ni kwamba Hajjaj bin Yusuf Athaqafi huyu alikuwa ni gavana katika nchi ya Iraq, lakini pia alikuwa ni mfalme katika dola ya Umayya. Alikuwa ni mfalme katika dola ya Umayya na alifanya mengi mazuri kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, lakini pia alifanya mengine mengi. Alisifika kwa masuala ya kuchinja chinja watu wema. Alichinja chinja mashehe wengi, alichinja chinja waumini wengi wa dini ya Kiislamu. Huyu ndo alikuwa Hajjaj bin Yusuf Athaqafi, na kwa kifupi tunamfahamu katika mtiririko huu wa dini ya Kiislamu kwamba alikuwa ni governor katika nchi ya Iraq, lakini pia alikuwa ni mfalme katika watu wa Bani Umayya pale, yeye alikuwa ni mfalme, lakini pia doa lake alilokuwa nalo alikuwa ni mfalme chinja chinja, alichinja waumini wengi wa dini ya Kiislamu. Bila shaka umepata kujifunza, lakini pia umenufaika na hiki ambacho tumepata fursa leo ya kukuletea kama Riyadh TV Online ZNZ. Nikukumbushe, hii ni season 2 ya Kumbuka Tujifunze. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamad Bakar, ukipenda unaweza kuniita HB. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa, wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.